Na kwa sababu wako wengi, wakigonjeka uombewe.
Ni imani ambayo imewashangaza Wakenya juma lililopita, wafuasi wa dini ya Kadiama Kuu ambao imani yao haiwaruhusu kutafuta matibabu hospitalini au hata watoto wao kupata chanjo.
Sawa, ukigonjeka mtaniombea mtoto mwingine.
Ila maswali mengi yalisalia kuhusu imani hii na mafundisho yake. Tulitaka kuelewa bayana kuhusu imani hiyo na fursa kubwa ingekuwa kuhudhuria ibada yao ya Jumapili katika eneo la Kisovo, Mwingi, katika kaunti ya Kitui. Ila tulipowasili, sehemu waliyotengea ibada haikuwa na mshiriki hata mmoja, isipokuwa mzee wa kanisa Mulyungi Ndivia.
Sababu jana kulikuwa na mahali tunaenda kusanyika saa ya jioni. Kwa hivyo leo hatuna kanisa leo.
Mulyungi anakubali kutuelezea kuhusu dini yao. Ibada yao huendelea chini ya kibanda hiki cha miti, lakini hawakutani watu kila Jumapili.
Hapa ni kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu, si kanisa tunajenga. Hapana, hatujengi kanisa.
Wanawake hawaruhusiwi kutangamana na wanaume na wametengewa upande wao wa kuketi. Vilevile dini hii haina kiongozi rasmi. Wana imani kwamba wote ni sawa. Kanisa ambalo wana sifa kama haliko hapa Ukambani peke yake.
Mombasa iko, Nairobi iko, Nyanza iko, yani iko kila mahali, hata Amerika iko. Amerika iko, hata tunaona tulikuwa na mama moja hapa kutoka Amerika.
Kulingana na waumini, dunia imepotea kwani imewacha kufuata maadili ya Biblia. Kwa mfano, wao hawashiriki kamwe katika shughuli ya kupiga kura.
Zamani Mungu ndiye alikuwa anachagua mfalme, lakini watu wakawa wanataka kujichagulia kama Mungu alivyo nani. Sasa si hatuwezi tukachagua kwa sababu Mungu anafanya achaguliwe na Mungu kama kitambo.
Wanawake wote lazima wafunge vitambaa vichwani, kwani hawapaswi kuonyesha uchi wao. Na ifikapo wakati wa ndoa, hakuna nafasi ya mapenzi. Mwanaume lazima azungumziwe na Mungu kuhusu mwanamke atakayemwoa.
Hiyo inatokanga kwa Mungu.
Je, ni imani ya kweli au potofu? Esther Kahumbi, Citizen TV.